Daraja hili tulilolijenga hapa linatumia magari kama ulivyoyaona pale. Yale magari yameingia manne na uwezo wa daraja hili ni tani 13, na tulianza ujenzi tarehe 29 na kukamilika tarehe 30 saa 12, ambapo tuliruhusu magari kuanza kupita tukiwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya zote mbili ya Kilindi na Handeni. Baada ya pale tukaendelea na matengenezo madogo madogo, tunasema finishing, ikiwemo mambo ya uimarishaji wa daraja na ujenzi wa abutment. Na kuhusiana na ujenzi wa abutment, wenzetu wa TANROADS wasema wataendelea kwenye ujenzi wa abutment na sisi tukaendelea na uimarisho mwingine. Afande mkuu wa mkoa, kwanza nishukuru kwa kuwa regiment ya wananchi wa medani au jeshi kuwa ni mojawapo ya kutoa msaada katika maafa yaliyotokea hapa. Na la pili nishukuru kwa ushirikiano ulioonyesha wewe mwenyewe kuanzia hatua ya uchunguzi hadi tunakamilisha daraja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pia niwashukuru viongozi wengine tukianzia na mkuu wa wilaya. Mfano mimi sikutegemea kwamba ukiwepo hapa mkuu wa wilaya yuko hapa, mkuu wa wilaya kabeba jiwe, tukashirikiana naye kwenye kiu ya kubeba mawe, nilifurahi sana. Na pia uongozi wa TANROADS walinipa ushirikiano mkubwa sana kuanzia wa utawala wa watu na wa vifaa, ikiwa maana kwamba ni mafuta kwenye vifaa na utawala wa watu ukiwa malazi na chakula. Hakuna malalamiko yoyote ya kuhusiana na malazi wala chakula. Na pia walitusaidia sana katika kutekeleza hili jukumu, kwa sababu wanasema elimu haina mwisho. Kuna mambo ambayo sisi tunajua, kuna mambo ambayo wenzetu wanajua. Sasa tulikuwa tunashirikiana kupeana ushauri, nao limefanyika sana. Na pia lingine, wananchi wenyewe walikuwa na ari kubwa ya kusaidia, kwa sababu yale mawe kuyatoa sehemu iliyopo kuwepo mpaka kuweka kwenye zile tunasema gabions ilikuwa ni parefu kidogo. Wananchi wenyewe kwa hiari yao, sio kwa kushurutishwa, kwa hiari yao wakasema sisi ni wananchi, na sisi tukawaambia na sisi pia ni wananchi, na sisi pia ni wakazi wa Handeni, kwa hiyo tushirikiane pamoja katika kujenga hili daraja. Tukashirikiana pale kujenga lile daraja wote kwa pamoja mpaka kama nilivyosema tarehe 30 saa 12 kamili magari ya kwanza yaliporuhusiwa kupita.
Makamanda na wapiganaji na maafisa ambao mmefika hapa kuja kuifanya hii kazi. Kazi hii ilikuwa ni ngumu sana. Kama ambavyo mnaweza kuona, tungeendelea kutumia tu kwa jitihada zetu na nguvu za kiraia, ingeweza kutuchukua hata miezi 2 barabara hii haipitiki. Lakini kwa kutumia jeshi letu la wananchi, jeshi ambalo limeandaliwa vizuri kwa ajili ya utayari wa kurespondi na majanga na vita ya aina yoyote, nimeweza kuitikia kwa muda mfupi na barabara yetu inapitika. Kwa niaba ya wananchi wa Tanga, kwa niaba ya viongozi, tunawashukuruni sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa msaada mkubwa mliotupatia. Kama ambavyo wamesema DC na waheshimiwa wabunge, msaada huu kwetu ni kielelezo cha namna ambavyo majeshi yetu ya ulinzi na usalama kwenye taifa letu yamesukwa, yameundwa, si tu kwa kukabiliana na maadui walioko nje ya nchi, lakini kwa kukabiliana na changamoto zinazojitokeza ndani ya nchi yetu. Majanga tuliyopata mkoa wetu wa Tanga wa mafuriko na kubomolewa kwa madaraja yalikuwa yanahatarisha usalama wa raia wetu. Na mahala popote ambako usalama unahatarishwa, manake adui yoyote anaweza kuja kuwakabili. Kwa hiyo tunashukuru sana jeshi kwa kuliona hilo na kulitafasiri kwenye mtizamo wa kiusalama na kuja kukabiliana na hii changamoto ambayo tulikuwa nayo. Tutaendelea kuwapa ushirikiano, na nataka niwahakikishie tu kama ambavyo DC ameeleza hapa, daraja hili litakuwa ni kielelezo cha umoja wetu, lakini daraja hili tutaendelea kuliimarisha kwa kulilinda ili hatimaye TANROADS watakapokuwa wamekamilisha ujenzi wa daraja la kudumu, basi daraja hili liwe bado liko complete kama lilivyoletwa hapa, liweze kwenda kusaidia watu wengine watakaokuwa wana mahitaji hayo.
Tunawapongeza sana wananchi wangu wa Handeni kwa sababu kama anavyosema mkuu hapo, walijitolea kwa kweli kuhakikisha kwamba tunafanikiwa, na nikipongeze kikosi cha jeshi Kwa muda mfupi wameweza kutatua hili tatizo. Lakini mwisho kabisa pia nimpongeze mkuu wa majeshi na nimpongeze Amiri Jeshi Mkuu John Pombe Magufuli, naye alisikia kilio chetu cha wanahandeni na akahakikisha naye anafanya jitihada za hali na mali kuhakikisha kwamba tunapata muunganiko wa hizi wilaya mbili. Hizi wilaya mbili zinategemeana sana mkuu wa mkoa, especially kwenye kilimo na bidhaa nyingi zinapita hapa. Na hata alivyo katika daraja uliona kwamba kulikuwa na mkwamo wa magari mengi sana, lakini tunashukuru sasa hivi pameanza kupitika. Ombi langu, tumeambiwa daraja la muda, tunawaomba TANROADS waanze mapema ujenzi wa daraja ambalo litakuwa ni la muda mrefu.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.